Naam, kwingineko mtazamaji, ni afueni kwa familia moja ya baada ya mtoto wao kupatikana siku moja tu baada ya kuripotiwa kuibiwa na kijakazi. Mtoto huyo aliyeibiwa katika mtaa wa Pangani katika kaunti ya Nakuru alipatikana katika kaunti ya Nyeri. Francis Mtalaki na taarifa hiyo.
Hapo jana familia hii ilikuwa imejawa na hofu na wasiwasi tele baada ya kubainika kuwa kijakazi huyu waliokuwa wamemwamini kuwa mlezi wa mtoto wao alitoweka na mtoto huyu mchanga asijulikane aliko.
Saa kuangalia kwa nyumba ndio niliangalia nikaona nguo za huyo msichana hakuna na sioni mtoto.
Mama, mtoto yuko hapa. Mama kuja.
Naye leo baada ya msako mkali kufanywa, mshukiwa huyu alikamatwa akiwa na mtoto huyu, ingawa alikuwa mwepesi wa kukana kuhusika na wizi wa mtoto huyu. Mumewe mshukiwa ilikuwa ni furaha hapo jana alipomuona mkewe amefika na mgeni asijue alikuwa ameibwa. Ndio tabasamu sasa ambayo imemwingiza matatani.
Nini yenye inaendelea niambie. Akaniambia boyfriend wangu mwenye nilikuwa na yeye aliniambia nimpatie mtoto wako mwenye alitoka, alafu nikampatia na akasema ataenda na yeye Tanzania.
Kulingana na mumewe, amekuwa akifahamu kuwa bibi yake ni mwalimu, kumbe ni kijakazi tu. Polisi walipata kufahamu mahala aliko mtoto huyo kupitia mtandao wa simu wa kijakazi. Francis Mtalaki, KTN Leo.